Zaidi makala, kumbuka habari zetu unaweza kuzipata kupitia mtandao wetu wa channel10.co.tz. Karibu sana na tuanzie ndani ya shirikisho la soka Tanzania TFF, ambao tunaambiwa shirikisho hilo limeendelea na tathmini ya kuangalia gharama zilizotumika ndani ya uwanja wa Taifa, ikiwepo gharama zile za uharibifu wa uwanja pamoja na kubomoka kwa mageti kati ya mchezo wa Yanga na TP Mazembe ya Demokrasia ya Kongo uliofanyika hapo jana uwanja wa Taifa. Huyu hapa ni msemaji wa shirikisho hilo Alfred Lucas.
Bado inafanyika na viongozi na wataalamu wa kule uwanjani. Ukweli kuna sehemu ya uzio umebomolewa, na jana usiku CTFF viongozi pale tumeondoka pale kwenye saa 3 usiku mara baada ya kutawanyika. Tumeshuhudia vile vile kuna mabomba fulani hivi yanayopitisha gesi kutoka mle ndani kwa ajili ya nafikiri namna ambavyo tutengeneza ule uwanja, kuna mabomba fulani hivi yamejitokeza huko nje kabisa uwanjani huko mara baada ya kutoka mageti yale nayo yameng'olewa ng'olewa yale. Kwa hiyo ni athari kwa kiasi gani imefanyika, bado tathmini inafanyika. Hilo la kwanza. Na la pili, taratibu na namna ambavyo zilivyo wata TFF, lakini hasa uwanja wa Taifa wakishatupa tathmini hiyo ili la Yanga kuwa na kuandaa mechi zake wa mashabiki kuingia bure halimo kwenye kuzuiwa na kanuni yoyote.
Na Yanga ilipoteza mchezo huo kwa kufungwa goli 1-0 na kufanya kuwa na wakati mgumu zaidi. Tuachane na habari yetu, tunaambiwa Yanga imesaliwa na michezo mingine minne kuhakikisha inafanikiwa kusonga mbele katika michuano ya shirikisho la Afrika CAF baada ya jana kukubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Wakongo TP Mazembe ambao waliweza kuwafunga Yanga katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hicho kinakuwa ni kipigo cha pili mfululizo kwa Yanga baada ya Juni 19 kufungwa pia bao 1-0 na wenyeji Mobejaya goli 1-0 nchini Algeria, ambapo msemaji wa Yanga Jerry Muro akizungumza na waandishi wa habari amesema wana kila sababu ya kuhakikisha wanashinda michezo hiyo, huku akikiri katika mchezo huo wa jana walizidiwa licha ya wachezaji wao kujikakamua na kucheza vyema. Mchezo huo wa jana ambao shujaa wa Mazembe alikuwa ni Meselveni Bope aliyemalizia mpira wa adhabu uliopigwa na beki Christian Luyindama dakika ya 74 ndio ulioizimisha kiu ya Yanga na kuibuka na ushindi nyumbani.
Miguu ni mchezo wa matokeo matatu: kufunga, kufungwa, kudraw. Hata wao walivyokuja hawakutegemea kupata matokeo kwetu Tanzania, na tumeshuhudia TP Mazembe miaka ya karibuni wanafungwa hata nyumbani kwao. Kwa sisi tunakwenda tukiamini tutashinda na hakuna litakalotusababisha tushindwe kushinda.
Katika hatua nyingine, Jerry Muro akizungumzia uwepo wa vurugu katika mchezo huo ambao mashabiki waliingia bure, huku akisisitiza hawakuhusika na uharibifu wa uwanja huo, huku ukiwepo uharibifu wa mashabiki kung'oa geti mojawapo ndani ya uwanja mkubwa wa Taifa. Hapa anaeleza.
Sisi kama klabu tutalipa gharama za moja kwa moja na gharama za muhimu kwa mechi, zikiwemo gharama za uwanja ambao sisi kama klabu lazima tulipe kwa kuwa tulikodi uwanja, na gharama nyingine ndani, mfano za ambulance, watu waliokuwa wanahusika na usalama, kwa sababu ile ilikuwa ndani ya dhamana yetu. Lakini haya makato mengine, asilimia 15 anachukua fulani, asilimia 2 anachukua fulani, asilimia 3 anachukua fulani. Katika hilo tunaomba tu watuelewe na tunaomba tu.